Nikaribishe Love Life Academy, na leo Mungu ametupa neema tuzidi kujifunza. Na leo nataka nikufundishe unawezaje kurudisha ndoa yako, unawezaje kurudisha mwenzi wako na kutembea katika baraka za Mungu. Lazima tujue baraka za Mungu zinatajirisha wala hazichangamani na huzuni ndani yake. Unapohitaji kutembea katika mafanikio kwenye ndoa, kwenye uchumba au kurejesha kile ulichopoteza, na maana unaweza kupata matokeo na kufundishwa. Sasa ufanyeje umrudishe yule mwenza ambaye unakuta amekukataa, amekuacha na amekutelekeza? Kitu cha kwanza kabisa, lazima uamini kwamba kila kilicho kwenye maisha yako kinaletwa na Mungu na ili kiwe cha thamani na cha kudumu. Sasa wengi tunataka akili zetu, fahamu zetu zitusaidie, lakini inakuwa ni ngumu. Lakini cha pili, ili uweze kumrudisha ex wako, lazima moyo wako utoke kwa ex wako uingie ndani yako. Unapokuwa ndani yako, ina maana Mungu anaweza kukaa ndani yako. Kitu chochote ulicho na pressure nacho ambacho si Mungu, kile kitu kitakupa kweli ile pressure na kukuteketeza. Lakini cha tatu, hakikisha mawasiliano yako yasiwe ni ya uhitaji, yasiwe ya mara kwa mara ya kupigapiga simu, lakini pia mawasiliano yako yasiwe ya kwa ndugu jamaa marafiki. Lakini pia hakikisha unasitisha mawasiliano kwa yule mtu aliyekuacha, ili uweze kupima, je, mtu fulani kama ni ameniacha alafu nampigia hapokei, ina maana nazidi kujipendekeza. Sasa nifanyeje ili nitengeneze thamani yangu? Lazima nimwache. Na unapoanza kuwa adimu ndipo unaongeza thamani. Kumbuka, bidhaa inapoanza kuwa adimu ndipo inaongeza thamani. Lakini kitu cha nne, hakikisha unaacha hofu na mashaka juu ya kuachika au ya kutorudiwa. Ni ndoa yako wewe, amini itarudi. Unachotakiwa kujua, ndoa inalindwa na Mungu, maana imeandikwa kwamba ndoa iheshimiwe na watu wote, lakini pia kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asitenganishwe. Kwa hiyo inaweza kurudi unapoamini. Ndio maana nawaombea watu ndoa zao zinarudi, wengine pia nawafundisha, wanachukua na vitabu, ndoa zao zinarudi haraka sana. Na mamilioni ya watu kutoka nje ya Tanzania na nje na ndani ya Tanzania wanafika Kimara Korogwe kwenye madhabahu ya Bwana hapa, ninawafundisha. Kuna semina nyingi, wengine pia nawaombea wanaotaka kuombewa na ndoa zao na mahusiano yao, na lakini pia wanapata matokeo haraka. Lakini pia kitu kingine unachotakiwa kufanya ni kusamehe na kuachilia na kujua kwamba hata kama leo amekuacha au amekusaliti, na wewe kumbuka kuna kitu au dhambi ulishawahi kufanya. Unaposamehe ukaachilia, Mungu anaingilia kati. Lakini unapochimba shimo la chuki na kumwombea vibaya na laana, jua kile unachokitamka ndicho unakipata. Kila anayechimba shimo anatumbukia mwenyewe, na kila anayeviringisha jiwe linamponda. Ndio maana lazima uchunge kinywa chako kiwe kinatamka laana, kinatamka baraka kuliko laana. Lakini mwisho kabisa, hakikisha unajiweka safi, thamani yako unaitambua na unaishi maisha yasiyo na magonjwa, yenye mvuto. Ule vizuri, ulale vizuri, uishi maisha ya furaha. Kwa sababu kumbuka, hapa duniani kila kinachoondoka kwenye maisha yako si kusema kinaondoka ili upate hasara. Kuna watu wengi walikuwa kwenye mahusiano hatari, kwa hiyo waume wakaamua kuwaacha au wake, ili Mungu ahakikishe anaachilia amani juu ya watu wale. Lakini wengi kwa sababu ya hisia za kimapenzi na tamaa za kimwili, basi wanazidi kung'ang'ania, na mwisho wa mwisho wanaishi kwa presha. Wengine wanakufa kwa magonjwa, wengine wanakunywa sumu, wengine wanaishi maisha yasiyofaa. Lakini Mungu amenituma ili nikutoe Misri uingie Kanaani, ili uingie kwenye nchi yenye maziwa na asali. Na maana ndoa yako ifurahie, maisha yako yafurahie, na njia za maisha yako zifunguliwe. Kumbuka, yote yanawezekana kwa anayeamini. Kwa Yesu yote yanawezekana, lakini pia kwa Yesu tang'ara tu. Kumbuka, nawafundisha watu bure wanaofika madhabahuni hapa, lakini ukimtafuta mtandaoni au uko nchi yoyote, ya maana tutaongea, kuna kigarama kidogo tu unachangia, na Mungu akupe neema. Kumbuka, mamilioni ya watu ndoa zao nyingi zinarejea, uchumba wao unapatikana, unaleta matokeo. Waliotaka kujiua wanapona, lakini waliochoka, walikakata tamaa, wengine wakaanza kuumwa kwa sababu ya udhaifu na ile hali ya maumivu inawaachia. Lakini pia wengine wanakuwa matajiri, wengine wanamjua Mungu na kujazwa karama na vipawa, wengine wanajua namna ya kutafsiri ndoto na mambo makubwa yanawatokea. Lakini pia mamilioni ya watu wanaanza kutembea kwa ushindi. Na wewe unapochukua hatua dakika hii, mimi nakupa uhakika hutojuta. Namba ya simu iko pale kwenye video unapofungua.
Itafute, tutafute, kuna vitabu, kuna ushauri, lakini kuna maombi na maombezi, lakini pia kuna kufundishwa, kuna semina mbalimbali, kuna mafunzo mbalimbali ambayo nawapa. Kwa hiyo mtapata bure mafundisho, lakini pia na maombezi unapofika Kimara Korogwe, Mbezi Kimara Korogwe, na namba ya simu unaweza tutafute, tutakuelekeza. Nawapenda. God bless you in Jesus. Thank you for watching.